Hapa sipendi tukae kwa kujifurahisha, niongee tucheke, halafu baadaye hamna kitu kinatokea. Mimi sipendi, si ndio? Si wote tuna vitu tutakuwa tuwe tunafanya, lakini tukaamua tukae hapa, si ndio? Sasa usipende kukaa hapa alafu yale tunayozungumza alafu unayaacha hapa hapa, ni jambo baya sana. Alafu usisahau, kumbuka kila wakati mambo haya tuliyosema, kwa sababu tunasema mambo ya msingi sana kwenye maisha ya vijana. Kaa hapa upate manufaa. Tunaelewana? Hata kwenye mkutano kaa upate manufaa. Yako manufaa makubwa sana juu yenu. Tunaelewana? Yako manufaa makubwa sana kuliko mnavyotarajia. Na mtayaona, mtakuja kunitafuta baadaye mnishukuru. Kipindi hicho nimezeeka labda. Nakwambia kama ukishika nayo kuambia, kama ukishika tunaosema kwenye madhabahu ya Bwana, kuna siku utanitafuta unishukuru. Na hivi ninavyokusukuma sukuma hivi, hivi ninavyokunyokea saa nyingine nakwambia kata hizo nywele, utakuja kunishukuru baadaye. Yaani unanitafuta unasema siasa kwa yule baba. Yaani kuna vitu aliniambiaga. Yaani kuna vitu alisemaga. Mimi nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa napenda nionekane na mimi ni mjanja. Sikupenda nionekane mshamba. Kwa hiyo tunaenda kwenye michezo kutoka huko nyuma ya huo mlima kule Sakila, na kwa nataja Sakila kwa wote mnafahamu Sakila. Alafu Sakila kuna sehemu inaitwa Kikatiti. Mimi naenda, kuna vijana wanaonekana ni wajanja wajanja darasani, mimi ndo naungana nao, tunaenda kutembea tembea baa, tunakaa tu. Unakuta na mimi niko pale kwenye kile kiti kirefu. Sinywi pombe maana hata sina hela ya kunywa pombe, ila nakaa tu nafurahi, naweka mkono namna hii. Mwalimu wangu akaniona, wala hakunisemesha kule, hakunisemesha hata kidogo. Aliniacha nikazurura we, hata aniulizi mbona wenzako wako huko kule. Natembea moja baada ya nyingine. Naenda, ningekuwa na uwezo wa kupiga picha, huenda ningeomba nipige picha. Pige picha. Si ndio? Si ndio? Ningekuwa na uwezo. Lakini sikuwa na uwezo. Akaniacha hivyo hivyo. Kesho yake sasa, kesho yake akaita mwalimu mwenzake mmoja, kaniita ofisini pale. Wakachukua fimbo wote, yani alinichapa. Yaani nilichapa. Na wakati nachapwa sina cha kulaumu kwa sababu kweli nilikuwa kule. Lakini muda ulivyozidi kwenda namkumbuka yule mwalimu, ile timu aliyonitafutia kunichapa. Ninafurahi kwa sababu kuanzia pale sikufanya tena ule uji, sikufanya tena. Kwa kila nikiwaza nasema yule mwalimu aliniokoa sana. Hivi ningeendelea vile ingekuwaje? Umeelewa eh? Kwa hiyo hata hivi tunavyoambizana na hivi unakuta mtu kama mimi ambaye huwa ananyoka nyoka na mtu yani sikopeshi. Unajua maana sikopeshi? Yani sisubiri kesho, ni hapo hapo. Sasa yule mwalimu wangu alisubiri kesho, ningekuwa mimi nisingeweza kuvumilia, huwa naipiga hapo hapo. Huwa hailali. Piga hapo hapo. Sema wewe hapana. Wewe hapana. Kama wewe si wa Mungu utakimbia, kama ni wa Mungu utabaki. Si ndio? Na baadaye utasema namshukuru yule baba sana. Utanichukia, wengine huwa wananisemea semea, wanasemea semea, ni mkorofi nini, lakini kiukweli mimi sio mkorofi, ila niko harsh sana kwenye mambo yasiyofaa. Yaani huwa siyapi uvumilivu, huwa siyavumilii hata kidogo. Hapo hapo unajua, sikiliza, mtu achinjwi akanyoa supu, ila ubora wa mtu ndio manufaa ya yeye, si ndio? Yaani wewe hautachinjwa tunywe supu, kwa hiyo supu yako ni tamu, never. Ila wewe utakapokuwa bora utatufaa sana kama mnavyotufaa leo. Bwana Yesu asifiwe. Unanipenda bado?
Amen. Sasa leo tunajifunza somo linaitwa kijana na washauri. Tunajifunza somo la kijana na washauri leo ili kijana aweze kujifunza na kujua maana ya washauri. Bwana asifiwe sana. Baada ya somo hili utakuwa umefanya maamuzi ya nani ya kushauri na nani asikushauri. Tuko pamoja eh? Tunaelewana? Ehe. Kwa sababu katika maisha ushauri unahitajika sana kwa ajili ya kwenda mwelekeo sahihi sana. Hakuna mtu, bahati mbaya, hakuna mtu amejitosheleza mwenyewe. Hata mimi hapa ninamshauri, hata bishop anawashauri, hata rais wa nchi anawashauri. Tunaelewana? Rais wa nchi ukisikia rais manake ni taasisi ina washauri wa kila namna, wa kila namna, ndio wanamsaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo utagundua ushauri ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mtu, na sababu ni kwamba hujui kila kitu, huwezi kujua kila kitu, hata kama umesoma mpaka wapi, lakini wewe kuna vitu umesomea na kuna vitu hujasomea. Wewe unaweza ukawa umesomea labda ni engineer, lakini kuna mwenzako amesoma udaktari, lazima atakushauri kwenye hilo eneo. Wewe unaweza ukawa umesomea udaktari, kuna mwenzako amesomea engineer, atakushauri kwenye hilo eneo. Angalia tu, mimi huku nahitaji ushauri kwenye hivi vyombo, imebidi nitoe mtu Dar es Salaam aje kunini, aje kushughulikia. Kwa ushauri ni muhimu sana, usije ukapuuza ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukapuuza ushauri. Mwelekeo wa mtu unategemea pia ana washauri wa aina gani. Mwelekeo wa mtu unategemea ana washauri wa aina gani. Manake ni watu gani amewapa nafasi kumshauri mwelekeo wake. Na ukimwona mtu anatembea vile anavyoonekana, ni sura ya washauri alionao na aliyowakubali. Narudia tena, ukiona mtu anatembea jinsi alivyo ni sura ya washauri alionao na aliyowakubali. Kwa sababu kuwa na washauri ni moja, lakini kuwakubali ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo washauri ni muhimu sana. Kwa hiyo washauri unaowakubali, aina ya washauri unaowakubali na unaofuata ushauri wao ni muhimu sana kwa direction au kwa mwelekeo wa maisha yako. Lakini hii naweza nikaihusianisha na hata watu unaochagua kufuata nyendo zao, hata ambao si washauri wako, lakini unawaona tu. Kwa sababu mara nyingine kuna vitu vina mtu anafuata si kwa sababu ameambiwa, ila anaviona katika jamii, na jamii ni mchanganyiko. Kwa hiyo anaamua kuchagua lifestyle fulani, anaamua kuchagua aina fulani ya maisha kutoka katika ile jamii. Kwa hiyo mtu pia anatembea akiwa na sura ya maisha ya aina fulani aliyoyachagua kwenye jamii anayoishi au anayozunguka. Kwa hiyo tukikuona tunajua aidha una washauri gani au Ni watu gani na wenye maisha ya aina gani umewakubali katika jamii yetu? Huhitaji kutueleza. Na ukishawakubali hao au ukishashauriwa na hao, unageuka kuwa kama wao, hata kama unataja namna nyingine. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama una maneno tofauti na wao. Kwa mfano, mtu ni mwimbaji, kwa mfano mwimbaji wa nyimbo za Injili. Katika tasnia ya uimbaji kuna namna aliyoichagua. Yaani kuna uimbaji aliyouchagua, lakini anaogopa. Anaweza akachagua uimbaji huu, lakini ana act uimbaji wa namna hii. Yaani mtu kabisa unakuta yani amechagua Bongo Flava lakini anaimba gospel. Ndio utakuta anaimba Yesu akasema, Yesu anasema sema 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 sema, Yesu akasema, Yesu anasema sema sema sema, Yesu anarudi tengeneza njia zako, Yesu anarudi tengeneza njia zako, anarudi leo, Yesu karibu, ya ya sema ya, nikisema ya sema ya, Yesu anarudi sema ya. Nani alishasikia hayo mambo? Si ndio? Yule mtu amechagua Bongo Flava lakini anatudanganya amechagua Yesu. Si ndio? Serious. Alafu nampiga mziki anamchagua wa Bongo Flava. Na wengine walichagua zile nyimbo za wale watu wa Kongo. Alafu ukimkuta huyo mtu anakuja anawaimbia gospel, lakini ukimkuta leo tumevaa casual, ukimkuta huyo mtu amevaa kama Bongo Flava huyo huyo, amenyoa kama Bongo Flava huyo huyo, kila kitu ni Bongo Flava isipokuwa tu maneno, na maneno na yenyewe ni kama Bongo Flava isipokuwa tu matamshi. Kwa pamoja na mpigaji anamtafuta wa kibongo Flava hivyo hivyo. Halafu tukimuuliza anasema ninataka niwavute vijana. Yesu asaidiwi namna hiyo. Yesu anajiweza. Sifikiri Yesu ni dhaifu, ni mnyonge kiasi hicho uanze kumfanyia msaada wa namna hiyo. Nenda sasa kwa waganga ukamsaidie tena. Kama ni hivyo, for that case, mtu kama huyo anaweza akaenda kwa waganga kumsaidia Yesu pia, sio? Sasa je, Yesu anasaidiwa hivyo? Yesu anajitosheleza and is powerful. Simeelewa? Anasema mimi nataka ili wa vijana waje wengi, wakija wanakutana na gospel. Vijana waje wakutane na gospel. Si kweli. Sio kweli. Tunaelewana? Sana sana utarahisisha wokovu, alafu waje watu wasiokoke wakae humo humo. Wokovu kwanza hautakiwi urahisishwe. Tunaelewana vijana wangu? Tunaelewana ndugu zangu? Yaani wokovu hautakiwi urahisishwe kwa sababu kiuhalisia si mrahisi. Na si mrahisi kwa sababu una faida. Kitu chenye faida sio rahisi. Si ndio? Yes. Ni kama shule tu. Shule sio rahisi. Si mnakubaliana na mimi? Shule sio rahisi, ni ngumu sana. Lakini ina manufaa makubwa sana. Yaani mimi vitu viwili ndo nafananishaga, shule na wokovu. Nafananishaga, yani ingawa wokovu unashinda shule kwa mbali sana, lakini nafananishaga kwa namna ambavyo vina ugumu. Wengine wanaacha, wengine wakiwa huko shuleni wanalala, wengine wanaenda kusoma. Matokeo yanapotoka yanawatenganisha aliyekuwa serious na ambaye hakuwa serious. Na ndivyo hivyo, wokovu ni mgumu sana, lakini una manufaa makubwa sana. Wengi wametamani wasiweze. Unajua kwa nini siku hizi watu wengi wanapenda kuambiwa wameokoka hata hajaokoka?
Wokovu ulikuwa ni kwa Wapentekoste, lakini siku hizi madhehebu yote wanasema wameokoka, kwa sababu watu wanapenda kuitwa wameokoka, lakini kufanya ya wokovu ndio tunatofautiana. Wokovu umerahisishwa sana na haikutakiwa hivyo. Wokovu sio rahisi. Wokovu ni ishu ngumu. Mimi nimeuishi wokovu kwa gharama kubwa sana. Nimeacha marafiki zangu niliowapenda, nikasema nawaacha kwa ajili ya Yesu. Nimeacha vitu nilikuwa navipenda nikaacha kwa ajili ya Yesu. Na bahati mbaya nakuja kuacha nikiwa na uwezo, yaani na uwezo wa kuvitumia. Yaani kwa mfano mimi na uwezo wa anasa, wa kufanya anasa, si ndio? Lakini wakati huo ndio Yesu ananiambia stop. Amina, stop. Kwa wokovu ni kitu kizito. Sasa chunga wokovu wako. Kwa hiyo sasa inategemea sasa wewe tutakavyokuona ndivyo tutajua una washauri wa aina gani, au tutajua umeiga nani kwenye jamii. Ni watu gani wanakupendeza kuwaiga kwenye jamii. Yaani wewe vitu vyote ukaja ukachukua hiki ndicho tuko na ndio tunakuona nacho. Haleluya. Maneno yote, style ya maneno. Umeamua kuchukua haya, ndio tunakusikiliza. Tukiongea na wewe tunaanza kuona language, maneno ambayo yanaanza kuona tunaongea na mpendwa au tunaongea na mtu wa namna gani. Bwana atusaidie sana. Haya. Sasa maamuzi magumu yana mwelekeo mkubwa sana wa maisha. Sema maamuzi magumu yana mwelekeo mkubwa sana wa maisha. Lakini kabla hujafanya maamuzi magumu, tafuta ushauri sana. Hata kuolewa. Hata kufanya nini? Kuolewa. Tafuta ushauri sana. Alafu utakapoenda kutafuta ushauri, usiwe na maamuzi tayari. Tunaelewana eh? Usiwe na maamuzi yako tayari unayo. Nasema tena, maamuzi magumu ni muhimu kwa ajili ya kubadilisha maisha yako kabisa. Yaani maisha yako yatabadilika. Yanaitwa total transformation. Utakuwa transformed. Lakini utakuwa transformed namna gani? Positive au negative? Itategemea umepata ushauri kutoka kwa nani na ni upi umeukubali, au katika jamii ni kitu gani umechagua kiwe mwongozo wa maamuzi yako, kiwe mwongozo ya nini? Ya maamuzi yako. Kumbuka, ili uweze kufanya transformation lazima ufanye maamuzi. Lakini usifanye maamuzi ya kichwa kimoja. Tafuta vichwa vingine halafu vikusaidie kufanya maamuzi kwa kukushauri. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Mtu mmoja alifanya maamuzi kwa kufuata washauri wabaya, yakamgharimu kitu kikubwa sana sana. Inapatikana Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 19. Tutakuwa tunaisoma kidogo kidogo. Tumeelewa eh? Kumbuka hilo neno. Walikuwa wamekuja Shekemu ili wamfanye mfalme. Kwa kusudi la wao kuja Shekemu ni kumfanya nini? Mfalme. Ikawa Yeroboamu, huyu Yeroboamu mwana wa Sulemani. Na hapo alikuja kumfanya mfalme kwa nini? Sulemani alikufa. Na kwa kawaida ufalme huwa hawachagui.
Ufalme huwa ni urithi. Ni urithi. Kama wewe ni mfalme, ndiko wafalme watatoka tu kwenye nyumba yako, wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo huyu Rehoboamu wakati wa kumfanya mfalme ulikuwa umefika. Kwa hiyo wakakusanyika Shekemu. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati aliposikia, tofautisha vizuri Rehoboamu na Yeroboamu. Rehoboamu ndo mwana wa Sulemani, Yeroboamu mwana wa mjakazi. Nasikia huko mnasema good, ni wasomaji wazuri wa Biblia. Sema ikiwa Yeroboamu mwana wa Nebati aliposikia, maana alikuwako Misri ambako amekimbilia mbele ya mfalme Sulemani. Huyo alikimbia kwa sababu nikisoma huu ukimbizi ni kama alikuwa anataka kuwa mfalme, alafu ikamtishia maisha. Ikamtishia nini? Maisha. Akaenda Misri. Alipoenda Misri, wakati Sulemani amekufa, na mfalme huwa anataka mfalme atoke katika nyumba yake. Kwa akiona mtu anatishia kwamba ufalme utahama, anaanza kutafuta namna ya kumuondoa. Kwa hiyo Yeroboamu akakimbilia wapi? Misri. Humu sura ya 9 mwishoni utaona Sulemani akawa amefanya nini? Amekufa. Kwa sasa jamaa akarudi kwa sababu hakuna tena tishio. Lakini by the time anarudi, Rehoboamu tayari ni mfalme, lakini hawajamfanya rasmi. Kwa alikutana Shekemu ili wamfanye mfalme rasmi. Na ninakukumbusha kitu kimoja, shika kichwani. Israeli ilikuwa na makabila 10 na ngapi? 12. Miongoni mwao likiwa la Benyamini na la Yuda. Shika hayo, ni muhimu sana. Anasema Yeroboamu akarudi kutoka Misri. Wakapeleka ujumbe wakamuita Yeroboamu, akaja na Israeli wote. Wakamwambia Yeroboamu, wakasema, sikiliza hapo sasa hiyo story. Baba yako sasa, wale watu waliokuja kumfanya kuwa mfalme sasa, wakamtumia ujumbe Rehoboamu, wakamwambia baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa upunguze utumwa mgumu wa baba yako na kongwa lake zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Kwanza wamempa ahadi, wakamwambia ukipunguza makali ya uzito wa kazi ambazo baba yako alitutumikisha, tutakutumikia, yani utatutawala. Israeli wote wakamwambia. Kwa hiyo jamaa ilikuwa ni simple tu kusema nitapunguza ili aendelee kutawala kabila 10 na ngapi? Si ndio? Ilikuwa ni simple. Sasa sikiliza sasa kilichotokea ambacho ndicho hichi nimekuambia kwamba kabla ya kufanya maamuzi yoyote tafuta washauri. Si ndio? Usifanye maamuzi mwenyewe, maana uwezekano wa kukosea utakuwa mkubwa sana. Akatafuta nini? Akatafuta washauri. Angalia mstari wa 5. Akawaambia mnirudie baada ya siku 3. Watu wakaenda zao. Mnirudie baada ya siku ngapi? Sasa usiambiwe tu nakupenda nataka nikuoe ukaamua siku hiyo hiyo. Mwambie nenda urudi, uniache nifikiri. Na huenda usifanye hata siku 3 kama hizi. Wewe mwambie tu nifikiri. Na kwa kweli unaposema nifikiri, naomba iwe unafikiri kweli. Kwa sababu kuna mtu anakuambia naenda kufikiri, Kumbe ameona aibu tu kukubali pale pale, kwa sababu ataambiwa amejirahisisha. Kwa hiyo hata haendi kufikiri, anaenda kutafuta muda kidogo ili aonekane anafikiri, lakini haendi kufikiri chochote. Kwa hiyo mtu akikujia, mwambie akupe muda. Na ukimwambia akupe muda, uwe kweli umeomba muda, sio kwamba unaenda kuvutavuta muda alafu baadaye uje useme bwana, nimeenda kufikiria lile jambo, naona na nimemuomba na Mungu, Mungu ameniambia wewe ndio mume wangu. Kumbe ulikuwa tu unatafuta nini? Kuvutavuta muda tu. Kuomba muda kwa ajili ya kwenda kutafuta ushauri, si ndio? Ninaamini mtu atakuwa labda anajulikana na watu, kwa watu watakushauri kwamba yule tunamfahamu sio mtu mzuri. Ukishajua sio mtu mzuri, ukirudi namwambia bwana, samahani, nimefikiria, nimeona mimi na wewe hatutaendana. Hatuta nini? Usimwambie mimi ni wa class, mimi ni wa daraja la juu kuliko wewe. Hiyo ni dhambi. Usimwambie sasa. Hao wanafunzi wangu wanaelewa. Thank you so much. Usimwambie wewe sio type yangu. Hiyo ni dhambi. Yaani sikiliza, kitendo cha kumwambia mtu wewe sio type yangu kwa sababu ya unyonge wa kibinadamu sio dhambi. Unajiandaa kuwa mnyonge na utakuja kumtafuta. Tunaelewana? Maana utafanya Mungu atamuinua, alafu wewe utashuka. Alafu utaanza kumtafuta, utasema unajua huyu alikuwa mume wangu eh. Unaona gari inapita ile nzuri sana. Unasema unajua ile gari ningekuwa nimepanda mimi eh. Alafu unaanza kumchukia aliyeolewa naye. Kwa mama wanachukia, wakichukia wanachukiaga mtu sana. Kwa hiyo mama anaweza akamchukia hata mtu aliyeolewa na mtu ambaye alimkataa, kwa sababu manufaa yametokea. Anasema wewe umekaa hapo, mimi ndio nilitakiwa niwe hapo. Lakini kiukweli ulisema sio type yako. Sasa kama ulisema sio type yako, angefanyaje? Akatafuta type yake. Nao unataka kusema wewe ni type yake leo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tafuta ushauri na umwambie tu hatuendani. Tunaelewana eh? Na ukishamwambia hatuendani, na kwa sababu hasa ambazo ni za kimaadili, ni za kimungu, namna ya kukata mawasiliano na vijana wabaya au na mabinti wabaya wanaotaka kuyumbisha, si ukishamwambia mara moja kwamba hatuendani, kwa hiyo tusiendelee. Baada ya hapo kinachoendelea, usiendelee tena kumwambia sitaki. Sasa hivi nyamaza. Tunaelewana? Ni kunyamaza. Kama una simu akiandika message, futa, nyamaza. Kama akipiga simu usipokee, mwambie mbona nilikwambia sikutaki. Wewe kaka, sikishakwambia mimi sikutaki. Wewe kaka hivi unielewe. Wewe kaka hivi mpaka lini nitakwambia? Hivyo unamwambia kwamba aongeze bidii. Nasema uongo? Yaani hapo namwambia ongeza bidii, nilikuwa sijaona bidii yako. Si ndio Bishop? Kabisa. Kwa dawa ni kunyamaza kimya. Message ikiingia inafutwa, wala nimewaambia watu nikamwambia wala usimblock. Wala usifanye nini? Usimblock, sitatumia simu nyingine. Si ndio? Kublock mtu sio nani? Sio dawa. Haijawahi kuwa dawa. Anatumia simu nyingine. Wewe nyamaza kimya. Akipiga simu usipokee. Akiandika message futa, nyamaza. Si ulishamwambia? Maana yake msimamo wako ni ule ule uliomwambia. Hauna msimamo mwingine. Yaani maana yake unajua mtu akikwambia jambo leo ukamweleza na ukajiridhisha kwamba ameelewa, maana yake ni kwamba akiuliza tena Kimya maana yake msimamo ni ule ule. Tunaelewana eh? Akiuliza tena kimya chako maana yake refer what I told you. Umeelewana? Maana yake rejea niliyokuambia. Yaani kimya chako maana yake unamwambia rejea niliyokuambia. Sina neno lingine la zaidi. Lakini maneno mengine utakayoyaongeza yanatuma pia message. Hapa sijaweka juhudi vizuri. Ukishafanya hapo, nasema ukishafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kumrudia, kama umepata ushauri kwamba endelea naye, hiyo sisemi kwa sababu hiyo ni rahisi sana. Hiyo sisemi mfanye, hiyo ni rahisi sana. Huyo aliyekuambia anafaa, muulize na kwa hiyo ni shauri nianzeje, atakwambia. Kitu ngumu ni kukataa, ndio iwaga ngumu. Si ndio mdisho? Maana anakuja tayari anaye, alafu anakwambia nakuja kuomba ushauri, ole wako umwambie afai. Kama alikuwa anakutumia tumia vocha, mwisho. Na tunajaribu sana. Kwa sababu watu wanaotumia vocha anakuja kuambia ushauri alafu unakuta ni mbaya. Nasema namwanzia wapi mwanangu kumwambia amepotea, maana namuona kabisa hii amekuja kugonga muhuri maamuzi yake kwangu. Yaani amekuja tu ni agonge muhuri. Na anakutumia vocha. Haya. Bwana atusaidie sana. Sasa tuendelee na hii story kidogo ili tuende speed speed. Angalia, akasema nipeni siku tatu. Alipopewa siku tatu, mfalme akataka shauri kwa wazee waliosimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai bado. Akasema, mwanipa ushauri gani la kuwajibu watu hawa? Hii ilikuwa ni baraza la baba yake la ikulu. Ilikuwa ni baraza la baba yake la ikulu. Wale washauri wa mfalme, wazee. Wazee wakamjibu wakamwambia, ukiwa mwema kwao watu hawa na kuwapendeza na kuwaambia maneno mazuri, ndipo watakapokuwa watumishi wako siku zote. Muona wazee wanavyojibu? Wazee wanajibu jibu la upole, si ndio? Kiwa mwema, kiwaambia maneno mazuri, ndipo watakuwa watumishi wako. Na ni nini mtu anataka? Kama watu wakiwa watumishi wako, si ndio unataka? Si ndio? Na wazee wakajua ndicho wanataka. Akamwambia, ili wao watumishi wako uwe mwema, waambie maneno mazuri. Haya, sikiliza inayofuata. Lakini akaliacha, mstari wa 8, shauri lile la wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye, waliosimama mbele yake. Kwa sababu naye alikuwa na washauri, lakini walikuwa ni vijana. Alikuwa na washauri lakini walikuwa ni vijana. Alikuwa na washauri lakini walikuwa ni sasa sema sasa uwe makini na washauri vijana. Narudia tena, sema sasa uwe makini na washauri vijana. Na kutahadharisha, uwe makini na washauri vijana. Kitu alichomfanyia huyu baba sidhani kama akijasahaulika Israeli mpaka leo, mpaka sasa. Tunaelewana? Uwe makini, sijasema ukatae ushauri wao, ila uwe makini na ushauri wa vijana. Uwe makini. Mstari wa 8 anasema akaliacha shauri lile la wazee alilompa, Akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye waliosimama mbele yake. Akawaambia, je, mwanipa shauri gani la kuwajibu watu hao waliosema nami wakisema utufanyie jepesi kongwa alilotwika baba yako? Sikiliza ushauri wa vijana sasa. Vijana ni machachari sana. Na wana ushauri mtamu ambao unasema yes, huu ndio ushauri huu. Yes. Sasa kama ulikuwa unajua, kwa nini umeuliza ushauri sasa? Haya. Wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliosema nao wakinena, baba yako alitufanyia zito kongwa letu, lakini wewe utufanyie jepesi. Waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Maana nimekwambia uwe makini na ushauri wa nani? Umeelewa? Tuko pamoja watu wa Mungu. Uwe makini na ushauri wa nini? Angalia ushauri wa wazee ulivyo. Alafu angalia hao vijana wa kitu wanachoanza kusema. Angalia tu. Yaani si hata wewe unashangaa. Si hata wewe unamshangaa huyu mtu, sio? Ili neno aliloambia mfalme, hao watu neno waliloambia mfalme. Eti nenda waambie kwamba kidole changu kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Yaani hiyo ndio opening statement yao cha kwanza, yaani walipokutana naye ndio opening statement. Waambia, listen brother, sisi ni washauri wako. Listen. Waambie hivi, kidole chako cha mwisho hiki ni kinene kuliko kiuno cha baba. Uwe makini na ushauri wa nini? Ehe, usikatae, lakini uwe ma haya. Basi kama baba yangu aliwatwika kongo zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Mara ngapi? Si ndio? Baba yangu, hao vijana si walikuwa wamelewa, yaani hata sijui. Inawezekana walienda kuleo kwanza ndio wakaja kushauri. Angalia tu maneno haya, ni ya ajabu sana. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, aliwapiga kwa mijeledi, lakini mimi nitawapiga kwa nge. Kuwa makini na ushauri wa vijana. Tuko pamoja eh? Tunaelewana? Uzuri maandiko yanajieleza yenyewe. Hata mtu akisoma yupi anashangaa. Si ndio? Anashangaa. Hapo anasema angalia mtu eti anawapiga kwa nge. Hivi kweli mtu atakubali kweli umtawale alafu ukampiga kwa nge? Haja agongwe na nge. Alafu jamaa na lenyewe hata aliwazi. Anakubali tu. Kuja utaona mbele. Alafu anasema hivi, basi hapa ameshamaliza pigo kange, alikuwa anaenda akawapiga kwa nge. Alafu jamaa akaondoka ameshafanya maamuzi yake. Mstari wa 12 anasema basi Yeroboamu na watu wote wakamjia. Yule Yeroboamu sasa anarudi tena. Wale watu wamekuja siku ya tatu kama walivyo nini? Kupokea majibu, kupokea feedback. Kupokea nini? Feedback. Ndio huo mstari wa 12. Anasema basi Yeroboamu na watu wote wakamjia Yeroboamu siku ya tatu kama mfalme alivyoamuru, akisema mrudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu kwa ukali. Mfalme Rehoboamu akaliacha shauri la wazee, akasema nao kwa shauri la vijana. Akaliacha shauri la wazee, akasema nao kwa shauri la vijana. Lile la nge, lile la kidole changu cha mwisho, ndilo akawa anawaambia.
Akawajibu akinena, baba yangu aliwafanyia kongwa zito, nami nitawaongezea. Alichanganyikiwa eh? Alichanganyikiwa eh? Shida naye alikuwa kijana. Alikuwa kijana. Na ndio maana katiba yetu inasema mtu afike umri fulani ndio awe rais. Sababu huwezi ukawa namna hii. Hii. Kuna shida mahali. Anasema mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu akiwapiga kwa mijeledi, lakini mimi nitawapiga kwa nimerudia. Nimerudia, sorry. Anasema baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, lakini mimi nitawapiga kwa nge. Basi mfalme hakuwasikiliza wale watu. Anasema maana jambo hili lilitoka kwa Mungu ili athibitishe neno lake alilomwambia Yeroboamu mwana wa Nebati. Sasa sikiliza. Moja kitu cha kujifunza hapo, alikataa ushauri wa wazee, akafuata ushauri wa vijana. Akawaambia yale maneno ili litimie neno la Mungu. Sasa sikiliza. Angalia usije ukawa tabia yako ulionayo ni ili litimie neno la Mungu. Unaelezwa uelezeki, kumbe ni ili litimie neno la nani? Neno la Mungu. Mnashindana na mtu kumbe linatimia neno la Mungu. Lakini nyewe Mungu hajawatamkia maneno mabaya. Mungu anawatamkia maneno nini? Mema. Ndio anasema tu chagua njia njema ukaishi. Sasa sikiliza, maneno ya wazee mara nyingi huwa hayavutii. Huwa hayana amsha amsha. Huwa hayaamshi amshi akili. Lakini ni salama na yatakufanya ushinde sana. Ushauri wa wazee. Mzee sana sana kitu atakusababishia ni wewe tu kushindwa vitu vya kiteknolojia. Yaani utashindwa vitu vya kiteknolojia tu vilivyokuja leo. Lakini hata hivyo anaweza akakushauri, mwanangu, tafuta wataalamu wazuri wa kusaidia hiyo kitu. Kwa huko wazee aliharibiki nini? Aliharibiki neno. Hakuna mzee aliyewahi kumpoteza mtu. Labda muhuni aliyezeeka. Nimeongea lugha ngumu eh? Bishop, nimeongea lugha ngumu. Kuna watu wabaya wanazeeka. Kwa hiyo ni mbaya aliyezeeka, sio mzee. Ni mbaya aliyezeeka. Kuna libaya limezeeka, lenyewe ni libaya mpaka lina mvi. Linatukana matusi, lakini ni mzee. Tuko pamoja? Au sio wazee? Na huwa wako mmoja mmoja sana. Lakini wazee hawajawahi kumpoteza mtu. Ukifuata ushauri wao lazima utafanikiwa tu. Haupotei kamwe. Utafika mahali atakwambia, mwanangu, hiyo kitu sijui. Lakini ukienda shuleni katulie. Kwa kama hajui kuoperate computer, lakini anakuambia ukienda shuleni kanini? Katulie. Lile neno tu ni kubwa. Lina kompyuta humo ndani, lina sayansi, lina nini, unaweza ukawa engineer, unaweza ukawa kila mtu. Lile neno tu ukienda shuleni mwanangu katulie. Si ndio? Mzee, wazee wanashauri mzuri. Vijana sasa. Hey. Hata sasa sio unawacheka vijana wa Sulemani hapa, wanani wa Rehoboamu hapa, vijana hata wa sasa. Na ndio saa nyingine wanawafanya watu wako kama walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha una washauri wazuri. Sasa angalia kitu alichokipoteza huyu jamaa. Na nasoma mstari wa 16. Basi Israeli wote walipoona ya kuwa mfalme hawasikilizi, watu wakamjibu mfalme wakasema, tuna sehemu gani katika Daudi? Wala hatuna urithi katika mwana wa Yese.
Kila mtu sasa itunze nyumba yako mwenyewe Daudi. Yaani pale wakatawanyika, akasema achana na Daudi. Kweli Mungu alisema sitakosa kuwa na ufalme, lakini achana naye. Achana naye, twendeni, hebu kila mtu aende nyumbani kwake, wasitusumbue hapa. Akawapoteza wale watu. Anasema basi wakaenda zao Israeli wote hemani kwao. Lakini kwa habari ya wana wa Israeli waliokuwa katika mji ya Yuda, Rehoboamu alitawala juu yao. Angalia, kuna kitu kimoja hapa nataka ukione. Ndipo mfalme Rehoboamu akamtuma Adoramu msimamizi wa shokoa, nao wana wa Israeli wakamtupia mawe hata akafa. Yaani alituma mjumbe kwao, sijui alipeleka ujumbe gani, wakampiga mawe akafa. Walikasirika sana na yale majibu sana. Alafu anasema mfalme Rehoboamu akafanya haraka kupanda garini mwake ili akimbilie Yerusalemu. Yaani walimpiga mjumbe wake. Sasa it looks like walianza sasa na yeye kumtafuta, wampige naye wamuue. Alishawakasirisha sana. Alishawakasirisha sana. Biblia inamalizia hapo mstari wa 19, hivyo Israeli wakaasi nyumba ya Daudi hata leo. Lakini kilichosababisha ni ushauri. Kilichosababisha ni nini? Ni ushauri. Wanani walimshauri na alichagua ushauri gani? Umesababisha jambo kubwa la kitaifa. Kubwa la kitaifa na limedumu hata leo. Ushauri tu. Kwa hiyo mshauri wako ana nafasi kubwa ya kuyajenga maisha yako au kuyabomoa. Uliyempa nafasi, uliyempa moyo, ni lazima uwe na watu ambao unafikiri hao wakinishauri wanaweza wakanipa mwongozo sahihi kabisa. Ukipatwa na jambo ambalo limekuchanganya, ni sharti uwe na mtu ambaye unaweza ukampigia simu au ukaenda kwake kumwambia, naomba nina jambo gumu, naomba nishauri natokaje. Lazima uwe naye. Sasa unaye yupo? Kwa sababu hao watu walikuwa na washauri. Unaye nani na yukoje? Tunavyokuona ndivyo tunajua ndio washauri wako uliowachagua. Na sisi tunaona, tukiona mshauri wako tunaiona kesho yako itakuwaje. Narudia tena, tukikuona wewe tunapata sura ya washauri ulionao. Na mwanzoni nilisema si tu washauri, lakini kwenye jamii umechagua nini? Tunakuona ni nini umechagua, au tunakuona una washauri gani? Na tukishakuona hivyo tunaiona kesho yako leo. Bwana asifiwe sana. Mimi nikikuona tu ghafla nikakaa na wewe wiki, na najua future yako itakuwaje, na uwezi kuipinga, itakuwa hivyo hivyo nilivyokuambia. Wiki moja tu. Maana mara ya kwanza nitakuwa na mshauri, nitaangalia nikimshauri anashaurika. Tuko pamoja?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Halafu mashauri mazuri ni magumu sana kuwekeza kuliko mashauri mabaya. Yaani mashauri mabaya yanaingia na kukaa kwa haraka kuliko mashauri mazuri. Na bahati mbaya nimegundua mashauri mabaya hayatafutwi, huwa yanajileta yenyewe na yanapata kibali sana. Sasa napenda nikwambie, wewe ni kijana, una safari ndefu. Chagua washauri wazuri. Usipende mashauri ya mbwembwe. Usipende mashauri ambayo yanakufanya unakuwa fani. No. Chagua washauri Wazuri ambao watakutengenezea future yako nzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Epuka washauri wa, ukiwa shuleni epuka washauri wa, sababu shuleni kuna washauri watakwambia twende tukazurure, kuna wengine watakwambia tukasome. Na wale washauri wazuri huwa hata hawang'ang'anii mtu, wanakuambia kidogo tu. Wakiona mkali mkali wanaachana na wewe, unaenda unafikana na washauri wako wabaya. Alafu huwa wanaogopa pia, wakiona una watu wabaya huwa wanaogopa pia kukusogelea, maana utawaambukiza ubaya. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio maana nawaambieni hivi, nyoeni nywele vizuri ili washauri wazuri wawakaribie. Vaeni nguo vizuri ili washauri wazuri wawakaribie. Unaponyoa kinini kisunzu kinasababisha watu wazuri wasikukaribie. Tunaelewana? Inasababisha watu wazuri wasikuamini. Unaaminiwa na watu wasiosaidia watu. Kwa mfano, ukiaminiwa na mtu mcheza pool table ndio anakuamini, ndio mnagongeana, hai gonga gonga isi gonga hai, mnakaa naye mwaka hajakupaga hata shilingi 10,000 mwaka mzima, au hajakwambia utaipataje. Alafu ndiye mtu wako wa muhimu, ndiye rafiki yako wa muhimu, na ndio unakopi tabia zake. Hajawahi kukuambia tufanyaje tufaulu shule, hajawahi kukuambia tufanyaje tufanye biashara, hajawahi kukuambia tufanyaje maisha yetu yawe mazuri. Alafu huyo ndio wakufa na kuzikana. Jamani, si unakuwa kama huyu nani Rehoboamu mtu. Kama si unakuwa kama Rehoboamu mtu katika karne hii, na tumeandikiwa Biblia hapa ya kutusaidia tusi nani, alafu unaendelea kuwa hivyo hivyo. Bwana atusaidie sana. Kwa nasema vijana, niseme neno la mwisho. Cha kwanza, tunza muonekano wako. Tunza muonekano wako. Tunza muonekano wako. Kwa sababu muonekano wako ndio immediate attraction. Yaani ndio kitu cha kwanza cha kumfanya mtu aje aangalie una ubora gani wa ndani. Watu wengine hawana muda wa kujifunza, hawana muda wa kustadi, hawana muda wa kufanyia utafiti. Wanakuangalia tu mara moja, wanasema angalau akusogelee, ndio anagundua kumbe wewe ni mtaalamu wa kitu fulani. Lakini ule muonekano wako wa kwanza utafanya mtu una vitu vya maana, lakini mtu ana nini? Anakukimbia, anakupiga marufuku kanyaga nyumbani kwako. Shalom. Shalom. Hiyo ni moja. Tunza muonekano. Usionekane, usipende kuonekana kituko kituko, mtu ukisimama tu, kwani wewe msanii? Usipende kuonekana kituko kituko, nguo umevaa nguo watu wakikuangalia uko fani fani, yani usipende hayo mambo. Tunajifunza sisi tuliookoka, acha wengine wafanye, lakini sisi tusifanye, si ndio? Sisi tusifanye. Na kama unafanya kuanzia leo achana nayo. Nitakuona tu mpaka mkutano uishe, kama umetii au hujatii, nitajua future yako ikoje. Nitajua tu hapa hapa. Na baadaye nitakuacha. Saa nyingine nakuacha tu maana najipunguzia mawazo. Nilisema juzi kichwa changu ni kidogo. Ila watoto wangu ndio sitawaacha kwa sababu nitawatandika na kaa nao napiga mpaka wafuate ninavyotaka na kuwaombea. Lakini sasa kwa hiyo sio mtoto wangu, siwezi kukuchapa, itabidi nikuache. Si ndio? Ingawa ningeweza kukuchapa ningefurahi, maana napenda uwe mtu bora. Unajua mimi naamini tukikutengeneza ukiwa mtu bora utakuja kutusaidia. Yaani naamini mimi nikimtengeneza Jeni hapa, kuna siku atasema huyu baba yangu ngoja nikamtembelee leo. Anakuja anakuta Kitu kimekaa kaa vibaya, anasema ngoja nikusaidie hii kitu. Si ndio? Ehe, unakuwa na watoto wako wa kuwazaa, alafu na watoto wengine hujawazaa, lakini wanakupenda sana kwa sababu umetengeneza maisha yao. Ninapenda sana hiyo kitu. Lakini akishindikana nafanyaje jamani? Si ndio? Sasa usishindikane, usiwe kama hao ambao wanasema hivi timie neno la Bwana. Usiwe hivyo kwamba wewe umeandikiwa kupotea. Usiwe hivyo. Wewe haujaandikiwa kupotea. Huyo aliandikiwa hapo kwamba atatawala mataifa mangapi? Mawili. Kwa akawa jeuri kutokana na hiyo kitu. Je, na wewe utakuwa hivyo umeandikiwa kupotea? Hapana. Kwa usikie neno la Bwana litendee kazi. Haleluya. Hiyo ni moja. Cha pili, behavior. Unapoishi, tabia yako. Tukiangalia, tukikaa na wewe wiki, tutajua tabia yako kwa 50%. Wiki moja tu tabia yako tutaijua kwa 50%. Mimi kwa taarifa yako, mtu tu anapopita pita tayari kuna asilimia fulani zinaanza kuniambia tabia yake ni hii. Hata 20%. Nikikaa naye tu dakika 5 au nikaa naye masaa mawili, napata 20% ya tabia zake. 20 maana yake ni kwamba kuna 80% ambazo zinaweza zisiwe sahihi. Nazijua. Kwa tabia yako, mwenendo wako. Sasa kuna watu ambao waga wana fedha nyingi, wanatafuta watu wenye tabia nzuri wawakabidhi, wao wakaendelee na mambo mengine mbali. Kuna watu wanatafuta watu wenye tabia nzuri wawatume China wakafunge mzigo, na wanatafuta vijana. Kuna watu wanatafuta watu wenye tabia nzuri wa bodaboda, lakini hakuna watu wameangusha watu kama madereva bodaboda kwa sababu ya tabia zao. Anaenda anauza spare, anakuletea mbovu, anakuambia imeharibika. Bwana asifiwe sana. Tabia yako. Naomba niishie hapo.